Sasa hivi kama utakuwa umepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka utakutana na story hizi ambazo zinaendelea kutake headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni story tu ya Diamond Platnumz, huku Zuchu, huku Posh Queen na Harmonize. Lakini kubwa zaidi sasa ambalo limekuja kugeuza upepo na kupindua meza, ni huyu ex wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Sarah. Wengi tuliona namna ambavyo Diamond Platnumz alimtambulisha Sarah kupitia stage ya Serengeti pale viwanja vya Posta, na hii ikaleta taharuki kubwa na kupelekea hadi mpenzi wake Diamond ambaye anafahamika kama Zuchu kubeba mabegi yake na kusepa. Lakini sisi tukajua imeishia hapo, tukaona Wasafi Media wakamuita Sarah kwenda kufanya interview, na Sarah akazungumza mambo mengi sana kwamba inaonekana Diamond ndo tabia yake. Diamond kucheat ni kitu cha kawaida. Diamond kwa Sarah amekaa muda mrefu sana hadi yeye kumove on. Na maana Diamond katika mahusiano yote ambayo alikuwa nayo still alikuwa anakwenda kudate na Sarah, na hiyo imethibitishwa na mwenyewe Sarah kwenye kipindi cha Mashamsham ambacho kilikuwa kinafanywa na Dida pamoja na Juma Lokole. So Sarah kafunguka mambo mengi sana. Sasa katikati tukaona hapa Zuchu amekusanya mabegi yake na amesepa kwa Diamond Platnumz. Mwisho wa siku Zuchu akaanza kugombana na Harmonize pamoja na Posh Queen. Na mwisho wa siku bwana, Zuchu akapigwa za uso. Unajua kwa nini? Zuchu baada ya kumchokoza Harmonize na kusema kwamba Posh Queen anamfuataga Diamond kwenye DM, Posh Queen akamwambia hembu tulia afu koma Yaani mwili wako mzima sawa sawa na kalio langu moja tu. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wamemdharau kinoma noma. Na nyimbo ya Harmonize na Ibra sasa hivi ndio imekuwa kama dedication kwa Zuchu. Nyimbo inaitwa Dharau. So ni vitu ambavyo ukisikiza ile ngoma utaona namna ambavyo inamgusa moja kwa moja Zuchu. Sasa baada ya tukiachana story zote hizo, sasa hivi kubwa ni hili. Ni Sarah sasa hivi amefunguka wazi kusema kwamba ukisusa wenzio twala, kwa sababu wewe kama Diamond unamuona wa nini, sisi wenzako tunajiuliza tutampata lini. Na wanasema hivi siku zote bwana, mavi ya kale hayanuki. Kwa hiyo yeye na Diamond Platnumz muda wote wanaweza wakapasha vipolo. Kwa hiyo Zuchu ajipange, asipokuwa makini Sarah anasema muda wote anaweza kumrudisha Diamond Platnumz kwenye mikono yake. Kwa hiyo Sarah sasa hivi ametoka kifua mbele kwamba muda wote saa yoyote anaweza kudate na Diamond. Na amesema hayo kwamba yeye ndio amemfundisha mapenzi Diamond. Yaani hivi mtu akifundishwa mapenzi na mwanamke tunamuitaje? Kwa mwanamke akifundishwa mapenzi au boyfriend wake wa kwanza, tunasema kwamba ametolewa bikra kwa mwanamke. Lakini sasa kwa mwanaume na tutampa jina gani hapo? Hebu nisaidie kwenye comment, niandikie hapo, mwanamume akitolewa na yeye hiyo si tutaita nini nayo? I don't know, sijui tunaipa jina gani. Lakini Diamond mwanamke wake wa kwanza kumfundisha mapenzi ni Sarah. Kwa hiyo Sarah ndio amemfundisha mapenzi Diamond, ndio maana Diamond hawezi kumsahau.